Poa.
Ujambo?
Jambo.
Wewe unapenda timu gani? Simba au Yanga?
Yanga.
Unapenda Yanga? Mchezaji gani unampenda wa Yanga? Eh?
Mayele.
Mayele. Unaweza kutetema kama Mayele? Hebu tetema kidogo kuone. Aya mama, mwanao mwenyewe kashasema anaipenda Yanga. Wewe unajisikiaje?
Huyu bado hawezi kuipenda, hata akikaa na watu wa Simba akimuuliza anasema anaipenda Simba. Kwa umri wake bado kuipenda timu. Akishatimiza miaka 10, 11 anauelewa, hata shuleni anakuwa anaelewa. Kwa hiyo mwenyewe atachagua timu gani inayotaka kumtesa Yanga au aje Simba ya kimataifa, hiyo atajua yeye.
Na mashabiki wa Yanga walikuwa wanakuvutavuta pale, wanataka ubadilishe jezi, labda hiyo ilikuwaje?
Ushabiki ndo ulivyo, wamenishawishi sana nivae hii jezi lakini wameshindwa. Sijaivaa jezi yao hiyo.
Mnacheza na Berkane leo saa 4 kamili. Wewe kama shabiki wa Simba una neno gani la kusema?
Mimi nawaombea tu dua tushinde, na uhakika upo wa kushinda, hata tukitoka suluhu sio mbaya.
Kwa Yanga hii naamini kwamba hata tukiondoa zile pointi tulikuwa tunazongoza 8, tukisema ndo tunaanza ligi, bado sisi pia tunaongoza ligi, tuna magoli 3 na pointi 3. Kwa hiyo bado tunaongoza ligi katika nafasi ya pili tena.
Labda mliwazidi wapi Kagera Sugar?
Tumewazidi pote, yani kwanza tulianza kuwasoma walivyokuja, walikuja na plani yao A, sisi baadaye kama unavyomjua Nabi akabadilisha mfumo, tukaja na plani B, tukawaweza, tukawafunga.
Simba wapo kimataifa, wanasema kwamba wakitoka huko kwenye mechi yao kimataifa wanakuja kuongoza ligi kwa sababu mmewashikia nafasi, labda unawaambiaje?
Watakuwa, unajua watu wanashindwa kuelewa kwamba Simba mwaka juzi na mwaka jana ilikuwa inaongoza kwa vipolo. Kwa hiyo sasa hivi hata akija ndo ameshinda, bado pointi ngapi? Itakuwa bado pointi 8. Yaani sisi Yanga sasa hivi kila mtu ashinde mechi zake. Yeye anashinda na sisi tunashinda mpaka mwisho.
Hivi unajisikiaje ikiwemo wewe ni Yanga na mke wako ni Simba? Hii hali ikoje?
Mimi najisikia happy tu kwa sababu mke wangu mwenyewe anapenda michezo. Na mimi napenda michezo. Ndio unamuona huyo mtoto wetu ipo hivyo kwa sababu ana pande mbili. Kwa sababu watu wote sisi tunapenda michezo.
Sawa, huyu mtoto wenu.
Mpira unaleta amani, yani nchi inakuwa inatulia, na mpira inaondoa huzunifu, mpira unaondoa wizi. Kwa hiyo ukija katika mpira kuna vitu vibaya ambavyo utakuwa umeviacha huko ulipotoka. Ukija kwenye mpira unabadilika. Kwa mfano hii masaa mawili alikuwa anaweza kumbadilisha mtu akawa mwizi, yanaweza kumbadilisha mtu akawa mzinifu, lakini tunapotumia dakika 90 ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa ni heshima kubwa na kitu ambacho kama vile umebarikiwa au kama ni upako kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ukikaa hapa unakuwa kuna kitu umekipata. Asanteni.